Naam, ni katika habari zako za kisiasa, habari za biashara, michezo na burudani, maoni ya mhariri safu. Makala yetu leo hii inaelekea kule nchini Tanzania moja kwa moja mpaka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, si kingine bali ni chama cha Chadema. Chadema kusaka wanachama wapya zaidi ya 10,000 kuelekea uchaguzi. Hicho ni chama cha Maendeleo Demokrasia, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea na mkakati wake wa kuweza kusaka wanachama wapya zaidi ya 10,000 ili kujiongezea nafasi ya ushindi katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Hayo yameweza kubainishwa na makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, si mwingine bali ni Tundu Lissu, wakati akizungumza na wananchi wilayani Maswa mkoani Simiyu kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye viwanja vya Madeko. Lissu wamewataka wananchi wilayani humo kuhakikisha wanaendelea kujisajili kwa mfumo wa kidigitali kwa gharama ya shilingi 2500 tu ili kuwa wanachama hai na hali itakayowasaidia kuwa na uhakika wa kushinda uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu. Wanamaswa, tunawaomba mjiandikishe ili tuiondoe CCM ambayo imeendelea kuwa mwiba kwa maendeleo ya nchi yetu, amesema Bwana Lissu tukimnukuu. Aidha, chama hicho kinaendelea na mikutano yake ya kufuatia ufunguzi wa kampeni ya Plus 255 Okoa Bandari katika kanda ya Serengeti, ajenda kuu ikiwa ni kuongeza idadi ya wanachama na kuweza kuweka mikakati hususani kuwekana sawa na kuomba maoni ya wananchi katika swala zima la kampuni ya DP World ya Dubai ambayo ipo katika uwekezaji wa bandari. Okay, hicho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kuweka wazi kabisa katika kampeni zake za Plus 255 ambacho chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo kimeendelea na mkakati wake wa kusaka wanachama wapya zaidi ya 10,000 ili kuweza kujiongezea nafasi ya ushindi katika chaguzi zijayo, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Kwa hiyo hayo ameweza kuyabainisha Bwana Lissu. Ameweza kuwataka wananchi katika wilaya humo kuhakikisha wanaendelea kujisajili kwa mfumo wa kidigitali kwa gharama shilingi 2500 ili wanachama wao waweze kuwa hai na hali itakayowasaidia kuwa na uhakika wa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Okay, ni taarifa ambayo tumepata hapa mezani hivi punde kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hicho ni Chadema. Okay.